Na kwa upande wa vyakula, unamshaurije mtu mwenye mzio sugu kwamba ni chakula gani aache, au labda kuna mwongozo ambao anatakiwa kufata, au labda kuna kitabu ambacho anatakiwa kukisoma ili kuelewa? Hapo unamshaurije, dokta?
Siku zote mimi huwa nawaambia hivi, nilipokuwa natengeneza programu yangu ya sayansi ya mapishi.
Mm.
Ndio.
Ah, una kitabu kabisa.
Yes, nilipokuwa natengeneza programu yangu ya sayansi ya mapishi, niliangalia nguzo kubwa kama tatu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Hizi ni nguzo ambazo zinagusa karibia magonjwa yote sugu ambao watu wengi wanateseka.
Mhm.
Hizi nguzo, nguzo ya kwanza nililenga kwamba mtu yeyote atakayetekeleza mfumo huu wa chakula, nitaenda kuzima magonjwa yote yatokanayo na mzio sugu.
Mm. Mm.
Magonjwa yatokanayo na mzio sugu ni magonjwa kama pumu ya kifua, pumu ya ngozi, magonjwa ya nyama puani,
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
magonjwa ya tonsils, magonjwa ya kutostahimili mazingira, umenielewa eh?
Mm. Mm. Mm.
Magonjwa ya mifupa, shinikizo la damu,
Ndio.
Mm.
magonjwa ya usaulifu, kukosa usingizi, kipanda uso.
Mm. Mm.
Magonjwa hayo yote ni magonjwa yanayosababishwa na mzio sugu. Lakini pia tafiti sasa hivi zinaonyesha kwamba mzio sugu ni chanzo cha kisukari.
Mhm.
Mzio sugu ni chanzo cha ugumba kwa kina mama, kwa sababu mzio sugu unazuia mayai kukomaa.
Mhm.
Ndio.
Mzio sugu unazeesha ovari za mwanamke haraka, anakoma hedhi mapema kabla ya umri wake.
Mm. Mhm.
Mzio sugu sasa hivi unaonekana kwamba unaathiri mbegu, ubora wa mbegu na wingi wa mbegu kwa mwanaume.
Mhm.
Mwanaume anakuwa hana uwezo wa kutungisha mimba.
Mm.
Mzio sugu unakuja na kifurushi cha magonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nikaona ya kwamba niwatengenezee mpango mzuri utakaowasaidia kuzima huu mzio sugu.
Mm.
Tunaita anti-inflammatory diet.
Mhm. Kwa ajili ya kuzuia.
Kwa ajili ya kuzuia hii standard American diet, huu mfumo ambao tumekuwa tukila umejaa sumu ambazo zinaenda kujeruhi mwili na kuvimbisha mwili na kuibua magonjwa ya mzio sugu mwilini.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo lengo sasa au kusudio la kitabu chetu ni kwenda kutafuta suluhu ya kuzima moto unaowaka mwilini.
Mm. Mm.
Tunatafuta mpangilio wa sahani ambao huu mpangilio mtu akiutumia mzio sugu nazima.
Mm. Mm.